Asante Yesu. Oh, Jesus. Asante Kristo. Asante Mtakatifu. Okay, unaweza peanga kiti yako kwa haraka tu. Na naomba hiyo mlango ifungwe tu. Nitatumia madakika machache sana. Asante Kristo. Mungu akubariki sana. Akutende mema. Naomba hiyo mlango ifungwe tu, kama kuna mtu ako nje aingie tu ndani. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Kwa dakika 5 peke yake, na aliye na sikio asikie. Nalisoma kwa dakika 5, nalihubiri kwa dakika 4, na Yesu anaenda kufanya kazi yake. Maandiko inasema hivi: hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, Uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaripia wanyamase, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, Uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akasimama akawaita akisema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maandiko matakatifu kutoka Mathayo Mtakatifu 20:29. Amen. Bwana Yesu Kristo uliye juu mbinguni na kuita masaa haya, sikia sauti Baba yangu uliyenituma. Lolote nitakalozungumza chini ya jua, chini ya ardhi hii, Bwana Yesu, naomba ukaweze kuchukua usukani, kwa maana wewe ni Mungu. Kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alikuwa anapita akielekea Yeriko. Hizi movement ndio sitaki. Mnaharibu vichwa zangu. Kwanza zile asiwetoka hapo. Samu kuja kunichezea pesa za mahubiri. Si eti nimekuwa Yeriko. Na kuna vipofu wawili walikuwa wameketi njiani, na Yesu akiwa anatembea hivyo alikuwa na watu wengi. Alikuwa na umati wa watu wengi wakiwa wanatembea. Na wakati walipokuwa wanatembea, Yesu huyu akawa akisikia sauti ya watu wanapopaza sauti zao wakimuita. Kabla apase sauti zake, kabla hawa watu wapase sauti, Yesu mwenyewe hakuwa amejua chochote kwanza, lakini mwana wa Mungu anajua. Pali akitembea na hawa watoto wake ama wanafunzi wake, alikuwa anachunguza roho zao aone zitakuwa namna gani, zitamsikia huyo mtu ama hazitamsikia. Lakini Yesu wakati alipokuwa anatembea hivyo, hawa vipofu wakiwa wawili wakipaza sauti, wakisikia wakisema ya kwamba kuna mtu anaitwa Yesu anapita mahali. Na wakati Yesu aliposikia sauti hiyo, alisimama na kuuliza wanafunzi hawa. Bwana Yesu asifiwe. Akiwauliza akisema ya kwamba ni nani anapiga sauti? Lakini hawa watu walikuwa wanamzuia ili Yesu asisikie sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili Yesu asisikie sauti yake, lakini kwa sababu Kristo ni mwana wa Mungu akasema ya kwamba hapana, kuna watu wanalia mahali natamani kuwaokoa. Lakini hawa watu hawakutaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hii haya maandiko narudishia upande wako nikisema ya kwamba ikiwa wewe kuna mahali ambapo unatamani usonge, lakini kuna mtu amekuwa kizuizi mbele zako, hauwezi ukasonga kwa sababu umetekwa nyara. Bwana Yesu Asifiwe. Haya maandiko inasema ya kwamba haimaanishi walikuwa tu vipofu peke yao, kwa sababu katika maandiko haya matakatifu yanakuongoza wewe na mimi, ikisema ya kwamba katika njia ya msalaba wa Mungu Kristo kuna watu watakuja kinyume na wewe, kuna watu watapinga mambo ambayo unayafanya. Hata wakati utaanza kueneza Injili, wakati unaenda kupanga makriseti, kuna wapinga Kristo watakuwa mbele yako wakisema huyu mtu anaabudu nani? Iko tu kama vipofu wawili wakati walipoitisha msaada wa uponyaji, wengine wakasema ya kwamba Yesu hakuna mtu anakuita, lakini Yesu akawaambia ya kwamba kuna watu wamepiga sauti wakisema, Yesu mwana wa Daudi, Baba tunaomba uturehemu. Leo hii ninakutangazia habari njema. Wakati wewe unatembea katika anga hii, umetembea katika ulimwengu wa kiroho, kuna watu wamejaribu kuzuia maisha yako, kuna watu wameteka njia zako, lakini Baba wa mbinguni anasema kama ameweka alama ya kwako, Baba ataweka, atakufanikisha katika alama ambayo unahitaji. Hata watu wasimame mbele yako, hata maadui wasimame mbele yako, Yesu atakuzuia, Yesu atakuinua mbele zako, hata kama watasema mangapi. Inamia mwana wa Adamu, inamia Jehova mtakatifu, yeye peke yake ndiye anakujua, hakuna mwingine zaidi yake. Hata wakupiga vita aina gani, Kristo amekuona wewe, hata uende njia gani, Baba atakuwa anatembea na wewe. Hata ukihubiri Injili, unapotembea katika mataifa, unapohubiri Injili, usifikirie ya kwamba kuna wote watakutakia, kuna wengine watakuzuia, wengine watakata sitima, wengine watakata sauti yako, watatupa uchawi wao, watafuta madawa zao, lakini mwana wa Adamu ako chini ya maisha yako. Yesu atakuinua, Jehova mtakatifu atatembea na wewe, licha ya kwamba haijalishi ni mambo mangapi umeweza kuyapitia, kama ni mateso hata ndani ya familia, kumbuka ya kwamba Yesu mwana wa Daudi ako chini ya miguu yako, atakuinua, atatembea na wewe. Haijalishi umesema mangapi, wewe una wale vipofu wawili ni watoto ambao mnafanana. Hii haijalishi ya kwamba hiyo maisha yako imefika mwisho, haijalishi ya kwamba hakuna mahali utapokea msaada. Adonai yuko juu mbinguni, Adonai mwana wa Adamu ako juu mbinguni. Haijalishi umepitia mangapi, Jehova juu ako nawe, Jehova mtakatifu ako nawe, Jehova Mungu ako nawe. Kuna mahali utahubiri Injili, lakini watakwambia kwamba akana kametokea wapi, lakini wewe amini maandiko. Baba anasema ya kwamba aliwagusa macho yao na walipata kuona. Hata wewe katika huduma, Baba atagusa hiyo neema na utazidi kuinuliwa. Baba atagusa hiyo neema na utazidi kupenya. Haijalishi ni mangapi, hata kama ni nani amekuita, amini Jehova, amini Adonai. Haleluya! Aliyekamatwa vifungo zake leo hii Jehova anaenda kuachilia, hata kama kuna mambo walitabiri kinyume na maisha yako, Jehova anaenda kuachilia. Maandiko inasema ya kwamba atakayeniamini tu ataona neema yangu, atakayeniamini tu ataona mafuta. Wewe unapotembea haujui ni mambo mangapi wanakuongea. Unapopika kona ukienda, watu hao wanakusengenya kinyume, lakini unapokutana nao wanasema wewe ni mzuri, lakini hakuna uzuri wanakuambia wewe. Inamie Jehova, kuna siku utakuja ukiwaambia wenzangu, mlikuwa mnanicheka, lakini Baba ameniinua, nami sitawacheka, nami nitawasaidia mahali ambapo mumeanguka, kama watoto waliopofuka macho, Yesu akawafungua, hata wewe utawafungua. Amini Yesu peke yake. Amini Yesu peke yake. Amini Yesu peke yake. Anaenda kufanya kazi siku ya leo hii. Anaenda kufanya kazi leo hii. Anaenda kufanya kazi leo hii.
Mtu atasema unajifanya, watasema ni wenda simu. Kumbukeni Ana alilewa katika huduma yake, lakini Yesu Kristo akasema ndani mwake kuna nguvu zangu ndani ya huyo mtoto kwa ajili ya imani aliyeamini. Simama chini kwa neema ya Kristo. Hii ni masaa ya kung'ang'ana, masaa ya kupikana na hizi vita zote. Hii itakaa tu hapa hivi. Naomba mtu asiondoke nje hata kidogo. Ninakupenda Yesu.
Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema tu Bwana Yesu. Nipunguzie kwa sauti kidogo. Sema tu Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninaomba kwa imani. Ninaomba kwa imani. Kwa sababu maandiko inasema atakayeamini utatenda ishara ndani ya moyo wake. Nami nimeamini utende ishara ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu wa mbinguni, ninakuhitaji masaa haya. Haya ndiyo masaa Yesu ulikuwa unateseka, ukienda kwa Pilato, ukizungushwa. Bwana Yesu wa mbinguni, wakati ulifika saa 9 ulimwambia Baba, yangu yameisha. Bwana Yesu, ninatamka haya kwa sababu Baba niliyapatana nayo, nilipatana nayo kutokujua, na mengine ninajua. Kila laana, kila roho ya mikosi, kila madhabahu, ishara ya madhabahu ya kilaana, ya wachawi, ya waganga, ndani ya familia, ndani ya familia, ndani ya familia, aliyeniroga nilimkosea nini? Leo hii Bwana Yesu ninateseka ndani ya familia, kuna uchawi ulinikamata, lakini mimi sijui kwenye ninaenda, mambo ni magumu. Kuna ile roho walionirushia ndani ya maisha yangu katika madhabahu niliyozaliwa. Baba wa mbinguni, hii madhabahu ninaanza kukataa, anza kukataa kila minyororo, kila madhabahu, hirizi za waganga zilizokamata watu wa Mungu katika jina la Yesu. Ita Baba, ita Baba, ita Baba. Kuna watu wanafunguliwa. Damu ya Baba yangu Yesu Kristo, wacha ikashuke ifanye kazi. Baba alinituma niwahubirie, niwape habari njema ndani mwenu. Kila mamlaka na hirizi zao, kila roho na madhabahu, kataa, kataa, kataa.
Maisha yako, walishika maisha yako. Unapopata mzee wako, hakuna kuelewana, hakuna kukaa ndani ya ndoa. Hiyo madhabahu iliyorokwa nayo, kataa hiyo madhabahu, kataa hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, hiyo madhabahu ianze kung'olewa katika jina la Yesu. Kila roho aliyopanda ndani mwao, kila madhabahu aliyopanda ndani mwao, katika jina la Yesu, hiyo madhabahu kwa jina la Yesu inaanza kung'olewa masaa haya, kwa sababu Yesu Kristo uliteseka juu ya msalaba. Hiyo madhabahu ianze kung'olewa, hiyo madhabahu ianze kung'olewa. Wengine wanatokwa na damu katika sehemu za siri, wengine wanajikunakuna, wengine wananuka. Hiyo roho nani alisukuma? Nani alitumia hiyo madhabahu? Hiyo madhabahu ing'olewe katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ing'olewe, asha kule nyuma. Hiyo madhabahu ing'olewe katika jina la Yesu. Hiyo roho waliokurushia inang'olewa masaa haya, inang'olewa masaa haya, inang'olewa masaa haya, inang'olewa masaa haya. Radi, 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 wipige kila madhabahu, radi, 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 wipige kila laana. Huyo mtu aliyekulaani akiwa ni mzazi wako, hiyo laana waliokurushia, hiyo madhabahu ikamatwe, hiyo madhabahu ikamatwe, hiyo madhabahu ikamatwe katika jina la Yesu. Hiyo roho ikamatwe, hiyo roho ikamatwe. Ninakusanya, nakusanya, nakusanya kila roho na madhabahu yake, ninakusanya, nakusanya, ninakusanya, nakusanya kila madhabahu na Yesu yake, ninakusanya, nakusanya roho ambayo ulirushiwa, roho ambayo inakutesa, kila magonjwa imefoka, hiyo magonjwa itoweke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, huyo moto ni nani? Huyo moto ni nani? Huyo moto ni nani? Ninaingia kwa makao ya, ninaingia kwa makao ya, katika jina la Yesu. Ninaingia kwa makao ya, ninaingia kwa makao ya. Kataa, kataa, kataa kila roho aliyotuma, kila roho aliyotuma ndani ya maisha yako, mateso ambayo umelia, mateso ambayo umelia, hiyo roho ikamatwe, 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 hiyo roho ikamatwe kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ikamatwe, hiyo roho ikamatwe, hiyo roho ikamatwe. Kila madhabahu na roho yake, kila madhabahu na roho yake, ianze kung'olewa masaa haya, ianze kung'olewa masaa haya, ianze kung'olewa masaa haya, ianze kung'olewa masaa haya, ianze kung'olewa masaa haya. Natuma radi ya damu ya Yesu, radi ya utawala, radi ya utawala, radi ya utawala, radi ya utawala. Ipige kila roho, ipige kila madhabahu, ipige kila madhabahu, ipige kila madhabahu, ipige kila roho, roho aliyosukuma ndani mwako, roho aliyonenesha ndani mwako, hiyo madhabahu ing'olewe, hiyo madhabahu ing'olewe, hiyo madhabahu ing'olewe. As, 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 as. Piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya familia inaanza kung'olewa, inaanza kung'olewa, inaanza kung'olewa, inaanza kung'olewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ing'olewe, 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 ing'olewe. Natuma radi, natuma radi, natuma radi, natuma radi, natuma radi, natuma radi. Baba, ikubalike mbele zako in the mighty name of Jesus.
Cielo, radi ya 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 cielo, kila madhabahu, kila roho, kila madhabahu, kila roho, kila madhabahu, kila roho, kila madhabahu, kila roho, chungana na huyu, kila madhabahu. In the mighty name of Jesus. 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 Baba wa mbinguni, ninaitisha neema yako. Nipe nguvu. Nipigane na haya madhabahu. Kila laana waliopanda ndani ya maisha haya, nami ninaitoroka katika jina la Yesu. Nami ninaitoroka katika jina la Yesu Kristo. Hiyo madhabahu yaanza kupigwa. Hiyo madhabahu yaanza kupigwa. Hiyo madhabahu yaanza kupigwa. Hiyo madhabahu inang'olewa. Hiyo madhabahu inang'olewa. Hiyo madhabahu inang'olewa. Kila mahali hiyo laana inatoka. Inazuia mambo mengi. Hiyo laana inapigwa. Hiyo laana inapigwa. Hiyo laana inapigwa. Hiyo laana inapigwa. By fire now. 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 Hiyo laana ndani ya familia, ndani ya boma. Hiyo laana, hiyo laana. Fire now. Fire on you. Fire on you. Every power, every curse, every curse. Hiyo laana, hiyo laana inang'olewa, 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 inang'olewa. Hiyo laana, hiyo laana inang'olewa, inang'olewa, inang'olewa. Fire, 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 fire. Kila mahali fire, kila mahali kwa miko fire, kwa hiari fire, fire, fire. Laana ya wazazi fire, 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 fire. Hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana. Fire, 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 fire. Moto, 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 choma, moto, choma, moto, choma, choma. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu. Chomeka, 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 chomeka. Rali, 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 rali. Hiyo madhabahu ichome, hiyo madhabahu ichomeke, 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 ichomeke. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chomeka. Chomeka, chomeka, chomeka. Rale, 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 rale. Rale, rale, rale. Rale, rale, rale. Rale, rale, rale. Pega ya madhabahu. Pega ya madhabahu. Pega ya roho. Pega ya madhabahu. Pega ya madhabahu. Pega ya madhabahu. Katika jina la Yesu. Pega ya madhabahu. Mahali waliwekwa, mahali walizikwa. Pega ya madhabahu. Pega ya madhabahu. Rise now. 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 Vipawa na karama, wengine wakafungwa kutokwenda mbali. Ni nani aliwafunga? Huyo mtu aliyewafunga katika jina la Yesu Kristo, aliyewafunga ninaingia kwa makao yake katika jina la Yesu. Aliyefunga familia hii katika uzao hii, katika uzao hii, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, natumaranikia, natumaranikia, rale, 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 kila mahali ipigwe, kila mahali ipigwe, kila mahali ipigwe. Moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Hao watu ambao wako huko walete huku, sitaki hao watu wachafuke. Ushers wa kwangu sio wako wapi?
Saikatawosaya. Redeemer Ribasaika. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Watu walio nyuma wasonge mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakayanda labosaika. Ribakanda ribosika ribakaita. Lekaenda ribosaya. Songa mbele na uinue mikono yako juu in the mighty name of Jesus. Songa mbele na uinue mikono yako juu in the mighty name of Jesus. Lokashanda labosaka. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Dada Ana, inua mikono yako juu. In the mighty name of Jesus. Dada Ana, inua mikono yako juu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Natamani imani yako ipatane na ya kwangu. Kuna kitu Jehova anaenda kufanya. Vyote ulivyodharauliwa navyo, Yesu anaenda kufungulisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Dada Ana, inua mikono yako juu. In the mighty name of Jesus. Baba, ninatuma mishale ya Roho Mtakatifu. Piga hiyo madhabahu sasa. Piga hiyo madhabahu sasa. Piga hiyo madhabahu sasa. Piga hiyo madhabahu sasa. Katika jina la Yesu. Piga hiyo madhabahu sasa. Katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ing'olewe. Hiyo madhabahu ing'olewe. Sehemu zake Baba. Wote wanaonena juu yake. Wote wanaonena juu yake. Wanatabiri mambo mabaya. Wanatabiri mambo mabaya. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Dada Ana, niko kwako. Dada Ana, niko kwako. Hiyo roho inapigwa. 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 Naachilia fire sasa. Naachilia fire sasa. Naachilia fire kwako. Naachilia fire kwako. Naachilia fire kwako. Igeuze kila roho. Igeuze kila madhabahu. Ni nani alinena juu yako? Ni nani alituma hiyo roho? Nani alituma hiyo roho? Katika jina la Yesu. Ni nani alituma hiyo roho? Ni nani alituma hiyo roho? Hiyo roho igeuke. Hiyo roho nakanusha. Nakanusha madhabahu. Nakanusha madhabahu. Nakanusha madhabahu. Nakanusha mkutano ya. Kanusha madhabahu. Kanusha madhabahu. Kama unajua wewe ni mpango wa kando, toka nyuma yake katika jina la Yesu. Kuliko ni kuaibishwa, toka hapo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema ya Baba, neema ya Baba, anointing, neema ya Baba, neema ya Baba, neema ya Baba, neema ya Baba. Piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu. Out, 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 out. Out, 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 kila mahali. Out, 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 kila roho. Out, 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 ushirikina. Out, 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 fire, Jesus. Yes! In the name of Jesus. Yes! In the name of Jesus. Yes! Be free now. In Jesus' mighty name. I set you free. Mwili wako upate ufahamu in Jesus' mighty name. Simama chini. Simama chini. Simama chini. Kwa neema ya Kristo aliye hai. Simama chini kwa neema ya Yesu. Simama chini kwa neema ya Yesu. Pokea ufahamu wako na ukasimame kwa neema ya Yesu. Simama dada. Simama dada yangu. Hasira ndio uko nayo mingi ndani mwako, lakini Yesu amekufungulisha na amekuweka huru. Simama naye my sister. Leta hii. Mtu mahali mkalishe. Kuna kitu nitamaliza na hii. Inua mikono yako kwa jina la Yesu. Baba, macho haya nayabadilisha kuwa mafuta yako, kuwa anointing, yafanyike kuwa bora. Anointing Bwana Yesu, watumishi wako walianoint watumishi wengine kule mbinguni, nami macho haya nayabadilisha kuwa mafuta mabichi. Anointing yako in the mighty name of Jesus Christ. Bwana, ni wewe tu Yesu, na Yesu, ni wewe tu na Yesu, ni wewe tu Baba yangu, Yesu, wewe Bwana Baba Yesu wangu, ni wewe Baba yangu, ni wewe. Kila roho na mikosi yake yote. Ukasikia hapa naingiza Roho Mtakatifu wa Yesu apenye ndani mwake, apenye ndani mwake, apenye ndani mwake. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Be free in Jesus' mighty name. Yesu, Baba yangu, Yesu, wewe Bwana Yesu, Baba, wewe, oh. Hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe, pigwa wewe hiyo roho, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe. Aliyefunga mikono hiyo, hiyo roho ipigwe, hiyo madhabahu ipigwe, hiyo madhabahu ipigwe, hiyo madhabahu ipigwe na ufunguliwe. Pigwe madhabahu, hiyo madhabahu ipigwe na ufunguliwe. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa, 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 funguliwa. Safari yako ni ngumu, ni ngumu. Nafungua, nafungua, iwe rahisi, iwe rahisi. Kile unataka, unahitaji, pokea, pokea sasa, pokea Mateso, ndoa ya mateso, mahangaiko. Hiyo ndoa inapigwa vita, hiyo ndoa ni ya mateso, hiyo ndoa ni ya mateso. Huyo ni agent wa devil worshiper. Chungana na huyo msichana. Uwe huru in the mighty name of Jesus. Nafunga kila roho mbaya walioweka ndani mwako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Naachilia damu ya Yesu. Radi, radi, radi. Radi penye ndani mwako. Radi penye ndani mwako. Radi penye ndani mwako. Radi chome. Chome madhabahu. Chome madhabahu. Choma. Chomeka. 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 Out. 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 In the name of Jesus. Kila roho chungana na huyo dada. Nguvu za devil ndio zinatumika ndani mwake. Chungana na yeye sana. In the mighty name of Jesus. Baba, nafungulisha mikono hii. Baraka ambayo ilishika isipotea. Na kila maagano aliyoweka kinyume na mtoto wako, akiwa mtumishi wako, na kipawa ulichombariki ndani mwake. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Aliye kinyume na maisha yake, kwa nguvu na uwezo na mamlaka ulionipa, jinsi maandiko imeandikwa Luka 10:19. In the mighty name of Jesus. Out. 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 In the name of Jesus. Hiyo ipigwe ikamatwe. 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 Nani anatesa maisha ya mama huyu? Nani anayatesa? Nami niwatesa. Natesa watu. Natesa watu. Come out. Come out. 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 Kila mali yako inakurudia. Mali yako inakurudia. Mali yako inakurudia. Mali yako inakurudia. Anayeotea ninamshika. Ninamshika. Ninamshika kwa kaburi. Namshika huyo mtu. Namshika huyo mtu. Waliua mzee wako. Waliua mzee wako. Uhangaike, wachukue mali, wachukue gari. Hiyo gari ni yako, ni yako, ni yako sasa, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako. Funguliwa, funguliwa, funguliwa. Hiyo neema, funguliwa, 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 funguliwa. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa, for free, funguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguliwa, funguliwa, funguliwa. Kila nguvu na roho ya giza, kila madhabahu. In the name of Jesus. Wale wengine inua mikono yenu juu. Yesu we ni Adonai. Yesu, Yesu, haufananishwi na kitu kingine. Jesus. Radi ya Yesu Kristo ifanye kazi ndani mwako. Kila madhabahu waliokuchimbia. Mama, unatamani kwenda Saudi Arabia. Unataka kwenda Saudi Arabia. Saudi Arabia. Na kuona ukienda. Hizo vifungo. Yes. Anza kuhangaika. Anza kuhangaika. Hiyo madhabahu ihangaikwe. Aliyekushika. Anza kuhangaika. Anza kuhangaika. Hangaika wewe madhabahu. Mlishika huyo mama. Watandike. Tandika watu mateke. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anza kuhangaika. Hangaika. Mlishika cheti chake cha kwenda Saudi Arabia. Mkafunga nyota yake. Mkafunga bahasha yake. Kuenda Saudi Arabia, safari ikakoma. Nami nafungua sasa. Nafungua. Nafungua hiyo mamlaka waliokuwekea. Nami napika na radi. Pigwa na radi. Pigwa na hiyo radi ya Yesu. Pigwa. Pigwa sasa. Pigwa.
Majina yako kwa kitabu ya shule page number 32, alirarua karatasi akaweka jina lako, akaandika plus, alishindwa kuandika ndege, akaandika plus, akasema atapanda ndege jeti za Saudi Arabia. Nafungua, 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 funguliwa, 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 pokea ufahamu, pokea ufahamu. Na kuunganisha, na kuunganisha, na kuunganisha, na kuunganisha na hii network, na kuunganisha, na kuunganisha na haya madhabahu, madhabahu haya, na kuunganisha haya na madhabahu, na kuunganisha, na kuunganisha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Be free in Jesus' mighty name. Yesu we. Dada, songa ushika dada yako mkono. Shikaneni hiyo mikono. Dada, inua mikono yako juu. Bwana Yesu, mtoto huyu mbariki na biashara. Watu wengi wakaotea biashara yake. Kuna mtu alijaribu kutembea kwa biashara yake na madawa, akanunua ndizi, akaangusha shilingi 5 mahali pale, na alikuja akaokota, akafikiri pesa yake ya biashara, kumbe ni kufunga nyota ya biashara yake. Kristo uliye hai, uliyefilia juu ya msalaba masaa kama haya, ulikuwa unateseka ukiwa karibu ukielekea kukata roho yako. Mwana wa Mungu uliye hai, ni nani alimsukumia imani baba? Ni nani alimsukumia imani baba? Yesu, nionyeshe huyu mtu ni nani. Na huyu mtu aliyeteka maisha yake ni si mtu wa mbali, si mtu wa mbali, mtu mfupi, mtu mfupi. Huyu mtu ni nani? Huyu mtu ni nani? Huyu mtu ni nani? Mtu mfupi, mtu mfupi, huyu mtu mfupi, si black kama mimi, mtu mzungu hivi. Ni nani huyu mtu? In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, nafungulisha hiyo biashara. Nami natuma magonjwa kwake kwa sababu anayezuia biashara ya mtu ni mchawi. Natuma magonjwa kwake. In the name of Jesus. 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 Funguliwa. Funguliwa biashara. Funguliwa. Achana na mikono yake. Funguliwa sasa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Funguliwa. Funguliwa dada. Funguliwa, funguliwa, funguliwa na fungulisha kazi yako. Mtu alikuja na pesa na akaweka yakalaka ribosaika ribosaika ribakanda ribakaita ribosita rikaita Jesus of Nazareth. Nabarikisha mikono hii. Nabarikisha mikono hii. Nabarikisha mikono hii. Nabarikisha mikono hii. Shetani toka. Shetani toka. Toka. Toka na madhabahu yako. Enda. Enda. Enda na madhabahu. Enda na madhabahu. Enda. Enda. Enda na madhabahu. Enda na madhabahu. Enda na madhabahu. Enda na madhabahu. Chomeka uende. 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 By fire now. By fire now. By fire now. By fire. By fire. Wanaume by fire. Atagonga kichwa kwa roho nyinyi. By fire now. By fire. Aliyechukua maisha yake. Aliyechukua maisha yake. Muganda. Muganda. Walisema wewe ni mtu unatoka Uganda, unakuja kufanya nini Kenya na biashara yake? Hiyo madhabahu nakamata. Nakamata, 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 nakamata. Natuma magonjwa kwa mwenye anakupiga vita, mwenye anakupiga radi ya biashara. Nami narusha kwake, nami narusha kwake, nami narusha kwake, nami narusha kwake. Moto, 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 moto. Choma wende na yeye, choma wende naye, choma wende naye, choma wende naye, choma, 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 choma hiyo madhabahu, choma, choma, choma hiyo nguvu, choma hizo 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 nguvu. Watu waliofunga vipini kwa vitovu, in the mighty name of Jesus. Rakayanda la bosaika rikaita ribosa kitovu ya Ezekieli akamwambia Baba, kitovu changu hakikukatwa salama. Ni nani huyu alikikata kitovu? Jehova Mtakatifu, Jehova Adonai Aliyechungulia kitovu hiyo akaweka radi ya shetani, akaweka radi ya mapepo, akaweka radi ya majini. Naanza kukamata hizo roho, hizo roho zikamatwe, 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 hizo roho zikamatwe. Fire, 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 ndio. Basi kula moto, kula moto wewe mchawi, kula moto, moto ndio. Anza kuchomeka, chomeka, chomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka, anza kuchomeka, chomeka, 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 chomeka. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. In the name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu, hakuna ishara Yesu, hakuna ishara Yesu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna ishara Yesu, si majeshi wala silaha wa majeshi wala passport za kusafiri. Hakuna mwenye ishara kuu. Wewe endelea tu kunichezea wimbo tu. Wala Baba, ni nani aliyerusha roho hii kwa watoto hawa? Ni nani aliyesema hawatafanikiwa hata siku moja? Hata wakasema hata katika ndoa zao hakuna siku wataishi kwa amani. Ni nani aliyerusha hiyo roho? Baba, achilia moto wako ipige hii madhabahu. Piga hizi roho. Piga hii madhabahu. Piga hizi roho. Piga hii madhabahu. Ukamatwe na upigwe. Pigwa hiyo roho. Funga huyu mtoto aende mbali. Aende mbali. Aitwe. Aitwe. Hii mwezi unaingia umepanda ndege. Mwezi unaingia umepanda ndege. Aliyefunga nyota yako anaiachilia. Aliyefunga hiyo nyota, Baba alinipa uwezo Ya kumaliza wachawi, ya kumaliza waganga wanaotumia madawa, wanaofunga watoto wa watu, nami ninawafunga na pinga ya Jehova, pinga ya nabii inawafunga in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mfunguliwe, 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 mfunguliwe. In the blood of Jesus Christ, I set you free, na safari yako imefunguliwa. Hii unaishi naye kucha hii haitaisha. Utapanda ndege na utaenda mbali.